Eneo la mpaka wa Kenya na Tanzania la Namanga limekuwa likishuhudia ongezeko la maambukizi ya virusi vya corona. Macho yote yamekuwa yakiangazia madereva wa malori, lakini ni kipi hasa kinachofanya maambukizi ya corona mjini Namanga na hasa miongoni mwa madereva wa malori kuwa juu zaidi? Enock Sikolia alikuwa mjini Namanga na hii hapa taarifa yake.
Kwa kawaida shughuli za hapa huwa nyingi mno, lakini kuzuka kwa virusi vya korona kumefanya shughuli na msongamano kuwa mkubwa zaidi. Swali ni je, hali hii huenda inatoa virutubishi kwa virusi vya korona kuenea kwa kasi? Tunapatana na Juma Hassan Nyerere akiwa kwenye foleni kuingia Kenya. Gari lake limejaa mahindi na hii leo amepata matokeo ya COVID-19 na sasa yuko huru kuvuka mpakani. Subira ya siku 7 imevuta heri kwake.
Nilikuja nikapima, nikaambiwa nisubiri siku 2 nije nichukue majibu, nikarudi kwa gari kukaa. Jana ndo nimepandisha kuja hapa nikakosa. Leo asubuhi nimekuja ndo nikakuta majibu yamekuja, nikaambiwa niko sawa, nikakabidhiwa certificate kila kitu. Nikaambiwa sasa nenda kalete gari, ndo nimeleta gari sasa.
Kwa madereva wa malori lazima wapitie katika lango hili ili kuingia nchini Kenya, lakini lazima wakaguliwe iwapo wana virusi vya korona au la. Uchunguzi wa virusi vya korona ni mojawapo ya matakwa ya kuvuka upande wowote wa mpaka wa Namanga. Baraka Durwani na Shadrack George wamefanikiwa kupita vikwazo. Tunapatana nao wakipita lango la mwisho kuingia Kenya.
Nimepakia mzigo kutoka Singida, nilikuwa naelekea Nairobi. Nimefika hapa na kama siku ya leo tuseme ni ya wiki.
Nimetokea wilaya ya Mufindi, nimebeba mzigo Marine Board ambao unatengenezwa na kampuni ya Wachina iliyopo Tanzania wilaya ya Mufindi, naipeleka Nairobi.
Wawili hawa pamoja na Nyerere wamekuwa wakizuru pande zote za Kenya na Tanzania wakisubiri matokeo, kila wakati wakipiga milundi, mbali na kutangamana na madereva wenzao na wakazi wa Namanga.
Gari unaacha Longido, unakuja huku, unapimwa siku 2, alafu unarudishwa tena Tanzania ukakae ungoje majibu.
Serikali imekuwa na wasiwasi kwamba uhalisia wa mambo hapa huenda ukawa kuni kwa maambukizi zaidi. Wiki moja iliyopita, Rais Uhuru Kenyatta alifunga mpaka wa Namanga na kuruhusu tu magari ya kubeba bidhaa. Idadi ya maambukizi ilikuwa ni ya kukuna vichwa. Madereva 150 tayari walikuwa wamepatikana kuwa na virusi vya korona. Jibu la Tanzania likawa kali na kuzua mgogoro wa kidiplomasia. Makamishna wa majimbo mawili ya Tanzania walisimamisha madereva wa malori kutoka Kenya kuingia Tanzania. Ni utata ambao ulisuluhishwa jana na ukaamuliwa kwamba madereva ni sharti wapimwe kabla ya kufika mpakani.
It is fundamental that anybody coming through the borders must be tested. And that was the bottom line.
Swali ni je, huenda hatua hii imekuja kuchelewa?
Kwa mtu unapimwa hapa, alafu urudi ukae tena na uchanganyikane na wale, uje uonekane unavo. Ina maana unakuwa unaendelea kusambaza.
Mimi nashangaa hapa tunakuja tunarundikwa mahali pamoja, kwa sababu unakuta bafu na toilet ni chache. Kama hapa tuliko, bafu na toilet ni moja iko hapa. Hii eneo, hii area yote hii ya kuoga maforeina. Sasa unakuta wote tunakwenda tunakaa pale. Pale ni kuepusha balaa, ni kuongeza tatizo. Hali kadhalika Tanzania hali ni hiyo hiyo.
Huku Shadrack, Isaac na madereva wenzao wakielekea Nairobi, ni wazi wameacha nyuma mamia ya madereva wengine wanaotafuta idhini ya kuingia Tanzania au Kenya, baadhi yao wakisubiri sampuli zao zichukuliwe. Wanaonekana kusimama vikundi vikundi, na wakati jua linapozama magharibi, inakuwa wazi kwamba kwa waliosalia ni wakati mwingine wa kupambana na kijibaridi cha usiku. Kama Uchomba anaelekea Tanzania kununua mahindi ya kuuza. Lakini kuwepo kwa amri ya kutotoka nje usiku nchini Kenya kuna maanisha ni wakati mwingine wa kulala garini.
Kwa gari, tuseme tu kwa gari. Kwa gari kuna kitanda, sio kitanda ninasema tu ni kitanda vile, sio kama kwa nyumba, lakini tu ni mahali tu najiekelea kwa muda tu alafu natoka.
Sasa nimekaa kuanzia jana asubuhi, hakuna mtu unajua, hakuna mahali unajua unaweza enda kutembea, na ile kitu imekupeleka vipimo kama hizo hujafanikiwa bado.
Bado Wana jambo hapa.
Hizi lodging za huku sikudanganya. Tunasikia hii mambo ya COVID hii ndio inatufanya sana sana hata utaki kwenda wewe mwenyewe tunaogopa yani. Mimi kwangu mimi nasema niko safe sana nikiwa hapa kuliko nikienda huko.
Enock Sikolia, Runinga ya Citizen,